Samehe. Bwana asifiwe sana. Ukipata aibu, kimbilia madhabahuni mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Sijui wewe ambaye umepanga, mwenye nyumba yako amekuambia nini? Sijui wewe mwenye watoto, watoto wako wanafanyaje sijui. Inawezekana wanafanya mambo ambayo yanakuaibisha. Inawezekana mwenye nyumba anataka kukuaibisha. Aibu leo inaondolewa. Kama umepanga mahali, Mungu ana mpango na wewe, ujenge ya kwako. Wakati mwingine vitisho vya nyumba vya kusumbua, hiyo ni njia ya kukutoa hapo. Mungu anaona hapo kama umefika, umeridhika. Mimi nimepanga nyumba nzima. Nyumba nzima pale Masaki ni yako. Sasa Mungu anataka utoke hapo uende kwako. Anakuona ni kama hauelewi vile. Anakuletea mtu wa kusukasuka akutie aibu. Anakuambia Bwana, tarehe 2 mkataba umeisha, nataka nyumba yangu, naomba uondoke. Mungu anakuzibua masikio. Bwana asifiwe sana. Ukienda mbele za Mungu, Mungu, aibu hii naipeleka wapi? Watoto hawa nawapeleka wapi? Nianze kutafuta magari, nianze kuisha vitu, naenda wapi? Na wewe mwenzangu, nyumba ya kupanga, Mungu amekujalia, umeweka vitu vizuri, una vitanda vizuri, una makochi mazuri, lakini sio yako. Hasa unawaza, nilikuwa naishi nyumba nzima, nitapangaje chumba kimoja? Na watoto 7, wasichana na wavulana, watalalaje? Hiyo itakufanya uende mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna aibu nyingine zinatupata kwenye maisha, tumsogelee Mungu. Kwamba Mungu, wewe ndiye msaada wetu, ndiyo kimbilio letu. Bwana asifiwe sana. Shetani akitaka kumwaibisha mtu, anatafuta vitu fulani fulani. Bwana asifiwe. Anatafuta vitu fulani fulani akuaibishe. Bwana asifiwe. Lakini ukimjua huyu ndiye shetani, huyu ndiye wewe, kimbilia madhabahuni, mwambie Bwana, sema na Mungu. Bwana asifiwe sana. Umeazima nguo ya mtu, upo kwenye harusi, unaserebuka, anakuambia wewe, hiyo gauni naivaa Jumanne hiyo. Hiyo gauni hiyo Jumanne naenda kwenye interview, tafadhali sana. Naona umecheza, afu hazifulifuli sana mara nyingi hizi. Naona jasho limekutoka, hii gauni na kwa kweli mwili kwanza. Mungu atuhurumie sana. Yaani wewe uko kwenye harusi kabisa unacheza, unaimba, unafurahi, mtu anakuja kukwambia, hii gauni bwana, waga hatufuifui sana vitambaa hivi. Na mimi kesho hii gauni naivaa, naomba kwa kweli sijakuelewa. Bwana asifiwe sana. Ile furaha yote ya harusi inaondoka. Aibu. Unakaa kwenye kiti, watu wanafikiri umechoka, kumbe gauni ya watu umewekewa stop, usicheze tena, unaichafua. Sasa katikati ya watu ambao wameingia kwenye sherehe, hakuna anayejua hiyo gauni uliazima, na gauni ya kuazima inampendezaga mtu wewe. Hey. Ya kuazima mtu akivaa, akitembea amependeza, kumbe ameazima. Sasa unaambia nipe gauni yangu. Ni aibu. Unakosa raha. Asubuhi saa 12 mapema ulishaitoa, ulishaivua, umeshaipiga perfume, unafika ngongo ngongo hodi. Watu wengine Bwana Mungu akiwainua wanajifanya sana. Gauni yako hii hapa niileta. Lakini si uliazima, peleka kwa heshima, umeaibishwa, nenda mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Hasa walokole, hasa walokole. Namba nyingine hii. Gauni kavaa kwenye harusi kapendeza, kwenye harusi kacheza, lakini yule mtu naye kwa sababu hana hekima amekuja kwenye harusi. Bwana hapana, hii sio. Hii kitambaa laki nne hiki. Hapana. Unakuwa mdogo. Umeaibishwa. Kuanzia leo natangaza ya kwamba hautaaibika tena, hautaaibishwa tena, hautaaibika tena. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Umeaibishwa, imetosha. Umeaibishwa na mwenye nyumba, imetosha. Umeazima vitu vya watu, imetosha.
Wengine wanaazima mpaka magari. Kuna dalali mmoja akitumwa kwenda mahali kumchachafya mtu, anakodi gari zuri la kifahari, alafu anafuata, mimi nimetumwa hapa na mtu fulani, inabidi umlipe. Unashangaa huyo mtu hujawahi kumuona wala humjui, lakini amekutisha na kitu fulani hivi. Usitishike. Unashangaa baada ya wiki unamkuta Kariakoo amechoka, atembee hivi. Huyu si ndiye alikuja na gari ya kifahari huyu, akantia moto huyu, kumbe gari si yake, ameazima gari. Hiyo ni aibu. Bwana asifiwe. Ni aibu kuwa kama ulivyo. Kama una pikipiki, panda bodaboda yako. Kama una bajaji, panda bajaji yako. Kama una gari, atukuzwe Bwana. Bwana asifiwe. Hii sehemu hii siwezi kwenda na bajaji, hapana. Ndio Mungu amekupa, nenda nayo hiyo hiyo. Usipende kuaibishwa na vitu vya watu. Bwana asifiwe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.